Nora, wewe jiandae tu. Nimeshazungumza na shehe. Kesho kukipambazuka tu atakuja na tutafunga ndoa. Na baada ya kufunga ndoa, haya mambo yote yakishapita, basi tutakwenda kufanya sherehe kubwa ambayo haijawahi kutokea kabisa.
Sawa.
Basi wewe nenda ukapumzike kipenzi changu, mke wangu mtarajiwa, ujiandae kwa ajili ya siku adhimu kabisa ya kesho.
Sawa.
Finally nakwenda kumuoa huyu mtoto, alafu nakuwa mkubwa maradufu, na hakuna mende yeyote wala panya yeyote atakayeweza kunishusha.
Halo?
Halo bosi, naomba tukutane, nina habari muhimu sana.
Usiku huu?
Ndiyo mkuu.
Muli,
Danora, naomba njoo nisaidie kunifungulia geti.
unatoka wapi usiku huu?
Njoo nifungulie kwanza, nipo kwenye shida.
Sawa.
Niambie kwanza, kuna nini?
Nimefanikiwa kupiga picha ya binamu yako akiwa na mdada. Sasa nataka nikutumie, inawezekana huyo dada utakuwa unamfahamu au la.
Ni mdada gani?
Simfahamu, ila alikuwa na binamu yako na inaonekana wana mazungumzo nyeti.
Yupoje huyo mdada?
He, vipi Muli? Hebu ingia kwanza. Vipi, mbona uko hivyo?
Ni mdada fulani hivi.
Subiri kwanza.
Yaani uache tu Danora, nimekutana na wezi njiani, wamenipiga, wamenipola simu na kuniibia na hela.
Da, pole sana, ndio maana nilishangaa mbona umechelewa kurudi nyumbani hivyo.
Ndio hivyo Danora, yaani wale wezi Mungu anaona tena na atanilipia kwa hili.
Vipi hapa?
Kisai, huyu alikutana na wizi njiani wakampiga na kumwibia.
Ndo madhara ya kutembea usiku. Kwanza, umeanza lini tabia za kutembea usiku? Na pili, umetoka wapi? Umeanza uni wako sio?
Sio hivyo Kakisai, nilikuwa narudi mapema tu nyumbani, lakini walivyonivamia na kunipiga wameniumiza ndani kwa ndani, nikaamua nipumzike pembeni, ndio maana umeona nimechelewa kurudi nyumbani.
Halo?
Bosi, mbona hukunirudia? Nataka nikupe information kuhusiana na yule dada.
Subiri, nakurudia.
Mama, mkono wangu.
Kisai, tumpeleke hospitali.
Okay, ngoja nikachukue viatu sharp.
Danora, kalete mtendo wangu ndani.
Sawa.
Damn it.
Vipi, umepona au?
Ya, niko sawa.
He, sawa, lakini twende hospitali.
Hapana, hata msijisumbue.
Sikia, kuna dharura imejitokeza hapa nyumbani.
Kuna dogo nahitajika kumpeleka hospitali. Hivyo basi, nikishatoka hospitali ndo tutaonana, sawa?
Sawa mkuu.
Sawa, ila jambo lingine, usinipigie simu tena kwa sababu nitakuwa na watu pembeni. Wewe tuma tu SMS, mimi nitaiona.
Sawa, nimekupata.
Okay, sawa.
Ila Muli, siku nyingine usiwe unatembea usiku.
Sawa Danora, usijali.
Inuka, twende hospitali.
Kakisai, mimi nishapona.
Umepona?
Ndio, nimepona.
Vipi Muli, nikusaidie?
Hapana Danora, wewe nenda kapumzike.
Sawa.
Ndo nini hivi?
Halo Muli.
Nimecheki WhatsApp ya Kisai hapa, ametumia ujumbe na ule mpuuzi, ila Kisai ametoka.
Ehe, ni ujumbe gani huo Muli?
Ni ujumbe ambao haueleweki. Legepa Enwek ina nyau 802. Yaani ndio hivyo, hata sijui ndio vinini.
Sikia, nifuadie hiyo message.
Sawa.
Yes, binamu.
Kisai kaenda kukutana na mtu na huyo mtu kamtumia ujumbe wa kodi. Sasa labda nikutumie alafu uone utasolve vipi.
Lakini binamu, haujaniambia Kisai anaenda kukutana na huyo mtu kwa ajili ya nini? Na ni kwa sababu gani nimzuie? Kama si mtu mbaya je?
KP, huyo mtu anayekwenda kukutana naye sio mtu mzuri na ana ushahidi ambao akimpatia Kisai basi mimi nitakuwa matatizoni. Kumbuka kwamba mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia wewe.
Okay, nifuadie huo ujumbe.
Mambo makodi kodi tena.
Hii kodi mbona nyepesi tu Pablo. Shida ni kwamba hii ngoma haituhusu, inamhusu binamu mwenyewe. Sasa mfupa umemshinda, anatuletea sisi fisi tumtafunie.
Wewe unahisi nini?
Sio nahisi Pablo, bali ndo ukweli. Binamu kuna vitu anatuficha hataki tuvijue, na hapo hapo anahitaji msaada kutoka kwetu.
Bro, kama inawezekana kumsaidia, tumsaidie tu kwa sababu ukiachana na yote kashatusaidia pakubwa sana.
Okay.
Sawa, kwa hiyo hiyo kodi ndo nini?
Haya ni maneno tu yamegeuzwa mbele nyuma, nyuma mbele. Ukisoma kuanzia nyuma kwenda mbele hapa inasomeka tuonane uwanjani kwenye pagari.
Kude dadeki, tusepe.
Let's go.
Kwani hii ndio itawafungua si ya mkeka?
Ndiyo.
Well, basi hawezi kufika kwa sababu mimi ndo ninayempatia hizi taarifa. Kwa hiyo sintamwambia kitu chochote kuhusiana na hili swala. Tutalimaliza wenyewe juu kwa juu.
Sawa na shit, kuna mtu ametupiga picha. Tulia madam, nakuja.
Vipi, umempata?
Hapana madam, tuondoke. Hapa sio sehemu salama.
Sasa itakuwa ni nani ametupiga picha?
Tulia, tutajua tu.
Tutajua vipi?
Pale mezani niliacha simu yangu kwa makusudi na niliacha kwa video call ambayo nilijipigia kwenye simu hii.
Hii maana yake nini?
Yule mshenza yuko mbali na ile simu nimeacha kama mtego. Akiona ile simu pale atataka kwenda kuichukua. Sasa kumbuka ipo kwenye video call. Kwa hiyo akiishika tu na kuinua ili kuitazama, nitaiona sura yake.
Good idea.
Mchezo umekwisha. Huyu ndo mshenzi aliyokuwa anatufuatilia.
Okay, umefanya vizuri sana.
Sasa ngoja, kuna mtu namtumia hii picha ili anipatie information ya huyu mtu.
Okay. Muli, unajua hizo picha zikimfikia Kisai itakuwa ni mbaya sana kwa upande wako na tutafeli kwa kiasi kikubwa sana.
Ni kweli natakiwa nipambane ili zisimfikie Kisai kwa namna yoyote ile. Nimetumia details zake zote. Anaitwa Hamadi Hassani. Shughuli zake zinafanyika mgahawa kwetu Pazuri majira ya jioni, na anaishi maeneo ya Kitunda Java, house number 7.
Okay, ngoja niwapigie kina KP wadili naye.
Usijali madam, nitadili naye mwenyewe.
Lakini upatikanaji wake ni jioni kama ambavyo unaona hapo.
Hakuna shida madam.
Shida ipo Muli, kwa sababu unatakiwa urudi nyumbani pale mapema ili wasije wakakushtukia.
Usijali madam, huyu mtu nitadili naye na nyumbani nitajua namna gani ya kusolve.
Okay, kuwa makini Muli.
Okay, ngoja nisogee maeneo hayo mpaka saa 1:01 nitakuwa nishafika eneo la tukio.
Au ni kuescort?
Hapana, usijali, utasababisha matatizo mengine.
Okay, good luck.
Okay, bye. Oya, nipatie zile picha ulizozipiga pale.
Picha gani?
Ehe, vipi Muli, umefanikiwa?
Hapana, alikuwa na silaha akanizidi nguvu.
We, kwa hiyo umejeruhiwa?
Hapana madam, alinichubua tu na risasi, ila Hazikunipata.
Okay, fanya urudi nyumbani sasa hivi.
Sawa madam. Danora, naomba nifungulie geti. Njoo nifungulie kwanza, nipo kwenye shida.
Wezino, hizo picha ambazo umeniambia umepiga ziko wapi? Shit! Wewe ni nani?
I go by his name Pablo, 45 kitengo. Hisia za katuni, tabasamu la mdoli.
Shit! Sasa we mpuzi, leo nakuua.
Haya sasa, kati yangu mimi na wewe, nani anaweza kumua mwenzake? Haya, shika, pambania uhai wako.
Nisikilize boy, mimi naomba unisaidie jambo moja tu ili tuende sawa. 0765 32 20 97. Hizo ni namba za nani? Maana nilizikuta jana kwenye simu ya bosi wako akiwa anawasiliana naye mara kwa mara huyo mtu.
Ni namba ya shehe ambaye atafungisha ndoa ya Kisai siku ya leo.
Okay, Pablo,
Yes sir.
tumfanyaje huyu?
Unajua blaza, Sagodi angetufikiria kuhusiana na amri 10 alizompatia Musa kipindi kile cha Agano la Kale, hususan ni ile amri ya 5, maana siku hizi zama zimebadilika na mazambi yameongezeka. Mtu kama huyu ulitakiwa umulie mbali.
Tafadhali msiniue.
Okay, nina karata hapa, ngoja nizichange alafu tuone bahati yako itakuwa ni ipi. Zeni, unajua siku ile tulikukamata we bwana, lakini tukakuachia. Hii inaonyesha jinsi gani una bahati. Sijui leo kama utakuwa na bahati au la, ila mwamuzi wa mwisho ni hizi karata ninazozichanga hapa. Hizi karata ndio zitakazoamua ufe, upone au chakae damu. Tukukate kichwa, tukukate sikio, tukate tumbo hilo au tukusamehe. Tuko pamoja? Zote hizo inatokana na karata ninazozichanga. Okay. Sasa ngoja tuone bahati yako. Oh. Karata yako ni hii hapa. Hii ni kopa. Hii ina ishara ya amani na upendo. Laiti ingetoka kisu, ungekufa hapa hapa. Okay, good luck. Aya, kimbia.
Pole sana mwanangu.
Asante sana mama.
Basi usiwe unatoka usiku peke yako, maana si unaona sasa unasababisha matatizo.
Sawa mama, sitokuwa natoka usiku peke yangu.
Jichunge sana afya yako, maana baba yako amepotea, kaka yako amepotea, na wewe ukipotea mimi nadhani nitaishi na nani?
Usijali mama, ninakuahidi nitajichunga. Na vipi kuhusu swala la baba, umefikia wapi?
Bado naendelea kufuatilia. Jana nimetoka kutoa taarifa kituo cha polisi. Wamenipa siku kadhaa za kufanya uchunguzi pale hospitali kabla ya kuanza kumtafuta.
Oh, usijali mama, nina imani atapatikana tu.
Amina mwanangu. Hata mimi mwenyewe moyo wangu unaniambia hivyo hivyo. Basi naamini tutampata.
Ya mama, alafu kuna jambo ninahitaji tuzungumze vizuri.
Jambo gani hilo?
Mama, mimi leo namuoa Nora.
Leo wewe una kichaa? Pumzika kwanza, naona haupo sawa.
Mama, mimi nipo sawa na nafanya haya yote nikiwa na akili zangu timamu kabisa. Mama, leo nakwenda kumuoa Nora, tena ndoa ya mkeka mama.
Sio bure mwanangu. Wewe umelogwa. Yaani unataka umuoe yule shetani aliyemwekea sumu babako? Mimi nakataa hilo kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, unawezaje kuoa hali ya kuwa babako ameahirisha hii ndoa? Wewe unajiona una akili kuliko mzee Aquino? Na unapata wapi ujasiri wa kuoa ni hali babako amepotea? Hiyo raha unaipata wapi?
Jambo la pili, unawezaje kunipa taarifa eti leo unaoa? Wewe unaona hili limekaa sawa?
Mama, kumbuka mimi ndo naenda kumuoa yule binti. Na kumbuka mimi mama ndo nitakwenda kuishi na yule binti na si wewe mama.
Wewe unanifokea, unanitukana. Sasa nisikie unaongea tena huo ujinga wako. Huyu binti hautomuoa.
Nitamuoa mama.
Hautomuoa.
Nitamuoa.
Hautomuoa.
Nitamuoa.
Basi ukimuoa mimi sitokuwa radhi na hiyo ndoa yako.
Vyovyote bana mama, itakavyokuwa ni sawa tu.
Nora. We Nora. Nora.
Abe mama.
Njoo huku sebuleni.
Shikamoo mama.
Abe mama.
Hivi wewe binti, unanitafuta nini mimi?
Kwa nini mama?
Ulitaka kumuua mume wangu. Umeona haitoshi. Sasa umeamua kuingia katika maisha ya watoto wangu. Tena unaingia kinguvu.
Unamaanisha nini mama?
Unajua ninachomaanisha? Namaanisha kwamba wewe ni muuaji. Sasa kuanzia leo sikuhitaji kabisa katika familia yangu. Na kesi ya kumtafuta mzee Aquino tayari imeshaanza, na tena inaanzia kule kule hospitali. Asipopatikana huu mzigo utaubeba wewe. Sasa sitaki baadaye tuje tuoneane aibu eti kwa sababu wewe ni mkwe wangu.
Mama, mbona unapenda kuniharibia furaha yangu hivi mama? Si umwache huyu binti.
Ina maana uko tayari mimi mama yako nihuzunike ili wewe upate kutengeneza furaha yako, si ndio?
Mama, mimi ninachojua ni kwamba mwanao ninakwenda kuoa na ndoa ni jambo la heri. Sasa kama linakunyima furaha mama, mimi sina namna nyingine ambayo itakaye kufanya wewe upate furaha mama.
Basi sawa, endelea na huo mpango wako.
Mama, unajua mimi ningefurahi sana endapo ungenisapoti mwanao kwenye hili jambo.
Sahau kwa hilo Kisai. Kama utafunga ndoa sawa, funga, lakini mimi sitashiriki katika hiyo ndoa yako.
Ni sawa tu mama, maana ndoa yenyewe ni ya mkeka kwanza, haihitaji hata watu wengi yani.
Unasemaje wewe?
Hivyo hivyo bana.
Chunga sana hayo maneno yako Kisai. Haya, fungeni salama hiyo ndoa yenu.
Lakini Kakisai, si ungemsikiliza mama, yaani wanabishana hadi
Wewe ushawahi kupigwa eh? Nora, usijali. Mimi nitakuoa na kila kitu kitakwenda sawa, na pia hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kughairisha hii ndoa. Ni lazima nikuoe Nora, nitakuoa tu ili niweze kutimiza ndoto zangu za siku nyingi.
Vipi? Nimependeza.
Yaani baba, unaonekana kama mkoloni enzi za vita za Wajerumani.
Kwenda zako huko. Unanionea wivu tu kwa sababu kule naweza nikapata mama yako.
Mm-mm. Mhm.
Leo unajua ni siku ya furaha. Sasa katika kufurahi furahi, unaweza ukashangaa mara pap babako nikapata mke.
Mhm. Ila baba, haya maisha yana siri nzito sana. Yaani leo watu wote watakuwa na furaha kuhusu swala la ndoa isipokuwa bibi harusi mwenyewe.
Kwa nini sasa siwe na furaha wakati leo ni siku yake ya ndoa?
Ndio maana nikakwambia haya maisha yana siri nzito sana. Ukimwangalia binti wa watu usoni ana furaha tele, lakini moyoni mwake sasa
Ndo kwa nini asifurahi sasa?
anaolewa ndoa lazima, na kibaya zaidi anaolewa na mwanaume ambaye hampendi na wala hakutarajia kuwa atakuja kuwa mume wake. Inavyosemekana kwamba mwanaume aliyokuwa anampenda alimkimbia.
Hapo lazima tu anune kama anakamuliwa jipu.
Yaani wewe acha tu.
Ila potelea pwete. Anune asinune, cha msingi ubabo wewe.
Sawa baba, basi nenda kajiandae.
Mimi hapa nimeshajiandaa, lakini bado kitu kimoja tu.
Kitu gani?
Subiria.
Eh.
Ndizi?
Ah.
Sasa ndizi ya nini tena baba?
Hii ndizi ya ubwabwa.
Ah, baba bana, sasa unataka kwenda kunitia aibu.
Aibu naijua mwenyewe. Hapo kajiandae huko tuondoke. Fasta mama, fasta. Unaweza ukashangaa ukakuta masufuria tu. Leo nakula cha ubweche. Cha ubweche, cha ubweche. Cha ubweche, cha ubweche. Cha ubolwa dongo, bolwa dongo. Cha ubolwa dongo, cha ubweche. Nimesahau kijiko.
Halo. Nisikilizeni. Hebu achaneni na drama za mama yangu kabisa. Hili jambo ni lazima lipite leo leo na hii ndoa ni lazima ifungwe. Na kitu kingine, ninayekwenda kuoa ni mimi na wala si yeye. Hivyo basi, kama hatahusika ni shauri yake. Ni lazima nimuoe huyu binti leo leo, na ndio maana nimetaka ndoa ya mkeka, na tayari nimekwisha zungumza na shehe. Anakuja, tunafunga ndoa faster faster, ndani ya nusu saa kila kitu kinakuwa kimekwisha kabisa. Na ndio maana sijataka mambo mengi, kwa sababu mimi nina maadui wengi, wanaweza wakalikwamisha hili jambo. Yes, hello. Ninataka mtu wa makeup ambaye kazi yake ni ya uhakika ili aje hapa hivi amrembe mke wangu mtarajiwa. Okay, sawa, ninakutumia.
Ndiyo.
Muli, hakikisha hiyo ndoa ifungwe.
I'm sorry. Mi sina namna nyingine tena ya kuizuia hii ndoa madam.
Muli, fanya kila linalowezekana.
Kweli madam, sina namna nyingine. Njia pekee ya kuizuia hii ndoa labda KP ajitokeze.
Hapana, KP haitakiwi kurudi kabisa, kwa sababu akirudi tu kila kitu kinasawazishwa na atarudi kwenye kiti chake. Na usisahau Muli, kumbuka na mimi nakihitaji hicho kiti.
Najua madam, ila sina namna nyingine but kuna player mwingine amejitokeza, anazo mali ila anacheza karata zake ovyo ovyo.
Ni nani huyo?
Mama.
Oh, na yeye hataki hiyo ndoa ipite.
Ndiyo, inaonekana amezidiwa kete na ndoa itapita kilazima tu, japokuwa yeye hataki. Sasa sijui utafanyaje hapo, na mimi zamu ya kucheza karata zangu bado haijafika.
Okay, ngoja nakuja mwenyewe.
Sawa, bora uje.
KP, una uhakika na maamuzi yako, unakwenda kweli kwenye harusi?
Lazima nikwende kwenye hiyo harusi Pablo, ili ijulikane mbivu na mbichi.
Israel London. This is for you, KP wa Aquino and the Boo from Dar es Salaam, Tanzania.
Oui, mon frère, pourquoi pleures-tu?
Pourquoi tu ne veux pas parler? KP, je vois même des larmes qui coulent à tes yeux. Tu manques même une solution. KP, il paraît que c'est Zebou qui te fait pleurer ainsi. Tu manques même une solution. KP, mais laisse-moi te dire qu'à chaque problème, il y a toujours une solution. KP, n'abaisse pas la voix, prie toujours l'Éternel. Il écoutera ta parole et bientôt tes requêtes sont accourées. Pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Ne pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Oh, yeah. Hey. Le matin tu cherches, le midi tu cherches, le soir tu cherches, tu trouves rien. On dit Mikolela, on dit Mikolela, on dit Kolela. Ufikapo nyumbani, mume wako kanuna, unashindwa fanya nini? Mambo haya endi kote, kazini umefukuzwa, ndani hakuna kitu, na mapenzi ya vuruga, unaanza kulia ndugu yangu. Laisse-moi te dire qu'à chaque problème, il y a toujours une solution. Hey. N'abaisse pas la voix, prie toujours l'Éternel. Il